Kwa hiyo ZARI bana ameamua kuachia kichambo kwa wabongo kwa namna hii. Unafahamu muda mwingine majibu yako yatakiwa yatakuwa marefu kwamba ndo mtu anaweza kayaelewa. Unaweza tu kaandika neno moja tu lakini ikawa jibu tosha kwa wale wote mahaters ama watu ambao wanakuchukuliaje chukuliaje sijui. Unafahamu ZARI watu wengi sana, asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuatilia na kumdiss ni wabongo. Kwa hiyo anahakikisha anaenda nao sawa na jibu la sasa hivi ni konki kweli kweli. Lakini si wabongo tu, of course ni hata JUMA LOKOLE, lakini JUMA LOKOLE si mbongo jamani. Of course ile jibu pia linaenda kwake JUMA LOKOLE, ukizingatia JUMA LOKOLE jana kwenye interview ambayo ameifanya na SNS tulipata kufahamu na nilikusogezea story hapa namna ambavyo JUMA LOKOLE amemnanga ZARI kuhusiana na shepo, kuhusiana na ndoa, akamkandamiza kweli kweli na kusema mume wake kapooza, lakini akasema ndoa ni feki ZARI kwa sababu anapenda attention. Kwa ukubwa wa ZARI, endapo siku ikatokea kaolewa, basi hata sherehe yake itakuwa ni babu kubwa kwa sababu anapenda attention, anapenda show off na kadhalika. Kwa ukiona kitu kimefanywa kwa udogo, basi jua kwamba hakuna kitu. Bana bali tu anataka ile attention, yani kwamba anataka tujulikane kwamba yeye ame move on kwa DIAMOND Platnumz, wakati ni kitu ambacho sicho, yani bado ana mapenzi kwa Diamond, bado ana wivu na bado anamfuatilia. Na ndio maana hata Diamond ikatokea siku ameenda kuisalimu familia yake kule South Africa, unaona kabisa Shakibu huwezi ukamuona kwenye maeneo hayo. Weekend Shakibu anaenda kule, Mazari anasafiri, anaendaga Uganda kwa mume wake, lakini akienda DIAMOND Platnumz upepo unabadilika. DIAMOND Platnumz akiondoka ndo unamuona Shakibu. Sasa watu wanasema ZARI bado haja move on. Hata JUMA LOKOLE amelizungumza hilo jana. Sasa ZARI umeona okay, siwe shida, naomba niwathibitishie kabisa, yani bado tu kutuwekea cheti cha ndoa, maana anajaribu kweli kweli katika kutuambia, katika kuhakikishia kwamba huyu ni mume wake rasmi kabisa, yani ni mume wake wa halali kabisa, ndoa kabisa ya Kiislamu imefungwa hapo. Na ndio vile ambavyo alituambia kwamba bana yeye mahali yake alimwambia tu mume wake ampatie Qur'an na kadhalika. Sasa ametoa jibu kwenda kwa JUMA LOKOLE, lakini kwa wale mahaters wote ambao hawaamini mpaka leo hii kwamba yeye yupo kwenye ndoa ama ameolewa. ZARI alichokifanya, sema watu jamani, wanakuambia ZARI hatuamini mpaka utuonyeshe cheti cha ndoa. Kwani vyeti ndo huwa havifojiwi? Vyeti haviwi feki. Mtu akiamua anaweza akatumia njama yote ile katika kukuaminisha jambo lake na ikawa sivyo kabisa. Sasa ZARI alichokifanya siku ya leo, kichambo kikubwa kweli kweli kwenda kwa wabongo wote ambao wanamsema na wanaamini kwamba ZARI hajaolewa bali tu ni attention, hana mapenzi na Shakibu bali tu ni show off na kadhalika. ZARI ameweza kuposti picha zake za harusi kama zote. Yani kama zote ZARI ameweza kuziposti picha zake za harusi na kuandika tarehe ya ndoa yake. Yes, ametuthibitishia kwamba amefunga ndoa kwa kutuambia tarehe ya ndoa yake. Japokuwa kwa haraka haraka huwezi ukaelewa. Ila alichokifanya, kwa kuwa leo ni Ijumaa karimu kabisa, Ijumaa Mubarak, alichokifanya ZARI aliposti picha hizo hapo ambazo ni za harusi siku ya ndoa yao. Alafu kwenye caption akaandika 16 mwezi wa 4 2023. 16 mwezi wa 4 2023. Ukiangalia leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 6, kwa maana ya kwamba hii tarehe ya 16 mwezi wa 4 ndio ZARI aliweza kufunga ndoa. Ndo aliweza kufunga ndoa na afu mbona kama ni nanilia, kama Lulu hivi pia tarehe kama hiyo, okay. Ndo aliweza kufunga ndoa na mume wake tarehe 16. Kwa hiyo ndoa yao sasa hivi ina kama miezi miwili, mwezi wa 5 huu mwezi wa 6, kwa bado ni ndoa mbichi, ndoa ni changa kweli kweli. Kwa natamani mumwache na mume wake waendelee kuenjoy maisha ya ndoa hiyo changa. Kwa hiyo ameamua kutujibu hivi kwamba wote ambao mnafikiri kwamba hajaolewa yupo na Shakibu tu kwa kuuzauza sura ama kumake attention ama kuonekana kwamba amesha move on kwa Diamond, yeye yuko na maisha mengine na kadhalika. Watu wamemuelewa na kwenye comment jamani, Shakibu kwa mara ya kwanza amecheka. Kuna posti moja Shakibu ameonyesha afu akicheka anakuwa mcharo zaidi ama anakuwa handsome zaidi kuliko akinuna. Wabongo wengi sana huwa wanamwambia Shakibu mbona hachekagi, hana bandama mwenzetu ama nini. Leo ZARI kuna shabiki mmoja kupitia hii post yake ameweza kumjibu. Alisema kwamba kwa mara ya kwanza nimeona tabasamu la Shakibu. Shakibu picha kama mbili hivi za ndoa hapa, kama tatu of course, amecheka kweli kweli. Kama zote ameweza kucheka Shakibu, ndio tabasamu lake kwa mara ya kwanza limeweza kutokea. Sasa ZARI mara baada ya kuposti hivyo bana, wengi sana waka comment. Yes, wengi waka comment, lakini Muna Love ameanza kwa comment akaandika shemeji yangu.
Zari akamjibu. Lakini mwingine akaandika for the first time seeing Shakib smiling, yani anasema kwa mara ya kwanza nimemwona Shakibu amesmile ama ametabasamu ama amecheka, ameonyesha meno yake yote ameyatoa nje. Zari akamjibu akamwambia check previous post on this page, you only see what you wish to see. Yani anamwambia kwamba hebu nenda kacheki posti zilizopita kwenye hii page bana, utaona kile ambacho nawishi kukiona. Kwa hiyo anamaanisha kwamba posti, asilimia kubwa ya posti za leo basi kuna kwa namna moja ama nyingine Shakibu amecheka, ameonyesha smile na kadhalika. Wengi wakakomenti kama huyu hapa alicomment kwa Kiingereza akisema kwamba wenye chuki wanatuweka taratibu na kutuweka kwenye sehemu ya maoni, yani tuseme wamekubali, kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi si kama awali. Kwa kweli kitu ambacho amekizungumza huyu shabiki, yani kwamba wenye chuki wanatuweka taratibu na kutuweka kwenye sehemu ya maoni, yani wamekubali. Zari aliwasomesha juu ya kuheshimu familia yake. Zari anaendelea kumlinda mwanaume wake dhidi ya kukosewa heshima. Lakini ndio hivyo, akawa anamwambia Shakibu asimuumize msichana huo. Kwa anajaribu kusema nini? Kwamba wenye chuki wale mahaters. Zamani Zari akiweza kushare post yeye na mume wake, watu walikuwa wakawa wanamshambulia sana mwanaume wa Zari kwamba hamuendani, umri mdogo na kadhalika, lakini sasa hivi hayo mambo yametulia tulia, naam, yametulia wala hayaendelei tena. Na ndio maana huyu anasema wenye chuki wametoweka taratibu kabisa kwenye comment ama kwenye sehemu ya maoni. Bana, kwa Zari amewasomesha juu ya kuiheshimu familia yake, lakini Zari anaendelea kumlinda mwanaume wake dhidi ya watu ambao wanazidi kumkosea heshima. Kwa anajaribu kumwambia Shakibu bana, usije muumiza msichana huyu. Comment nyingi sana watu wameendelea kuzidondosha hapa juu ya penzi hili la Zari. Bana, lakini mwingine anasema I am happy for you guys. Zari akamjibu akamwambia thanks. Lakini mwingine akamwambia sema mwanaume bwana, sijui wanafeli wapi, sijui yani Diamond alikuacha kabisa uende, ona sasa hana hata penzi lenye mvuto, bora hata wewe kidogo. Lakini wengi wakashusha baraka ama pongezi, wakamwambia Zari, may the Almighty continue blessing you and keep you together, ni kwamba Mungu azidi kuwabariki na kuendelea kuwaweka pamoja, yani awatunze hivyo hivyo. Lakini anasema huyo amecomment akasema happiness is visa free. Anasema kwa hiyo Mama T umeamua kuwanyoosha sasa, kwa kweli ameamua kutunyoosha kisawasawa. Kwa ndo hivyo. Lakini mwingine akaandika much love to this couple, true love wins no matter what, enjoy my people. Wenye bla bla wapate heartbreak. Akacheka sana akasema Zari wetu ukipenda unaonekana kweli, your husband atanenepa sana. Kwa hiyo mapenzi mvua ya baraka kwenye ndoa yenu, Zari wetu, tuko nyuma yako, uko mbele yetu, lolote kokote utaenda tu na wewe bana, utaenda tu na wewe, tunakupenda sana. Kwa ndo hivyo bana, wengi sana wamemwambia hivyo, na ukijaribu kutazama kweli, yani zile message za haters, yani comments za haters zimepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Zari anazidi kutunyosha kwa namna hii, na ameamua kweli kweli kumlinda mume wake kwa wale wote ambao wanamkosea heshima na kuhisi pengine Zari haya yote anayoyafanya ni kwa kujionyesha tu kwamba hana ndoa wala nini. Kwa hiyo Zari ametuthibitishia kwamba ndoa ni tarehe 16 mwezi wa 4 ndo aliweza kuifunga na huyo mume wake kwao ni Mrs. Lutaaya, rasmi kabisa ni ndoa yake. Sasa wanasema jamani, basi kije cheti kabisa ndo aweze kuamini ama wanataka kitu gani. Lakini all in all Shakibu amecheka bana. Tabasamu la Shakibu limeonekana. JUMA LOKOLE, salamu kwako hizi. Zari amekuthibitishia kwamba ndoa yake ni dhahiri kabisa, ndoa yake ni rasmi, ndoa yake ni ya ukweli wala sio feki kama ambavyo umesema kwenye yale mahojiano ama kwenye ile interview. Hebu achilia neno kwa wapenzi hawa, ndoa mpya hii bana, town hapa miezi miwili. Yes. Zari tunazidi kukuombea bana, heshima itakuwepo hapo. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na mimi ni Mary.